Please put your hands together as we welcome the settlor and the guest of honor.
Kwanza leo tumefanya hii kongamano kwa sababu kubwa tunataka kuona kwamba nchi yetu tunapiga hatua gani katika kufikia malengo ya maendeleo ya dunia, lakini pia na malengo ya afya kwa wote ya dunia. Na nchi yetu ni nchi mojawapo ambayo iliridhia hayo malengo. Na tunaona kwamba sasa tunapiga hatua nzuri na tuko katika mtazamo wa kwenda kama nchi kwenda kwenye nchi ya kati ya uchumi au ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia mambo mbalimbali ambayo yanabadilika. Mfano wa vijana bado ni wengi ambao wako kwenye jamii ambao wanaathirika na maradhi mbalimbali, lakini pia kuna mlipuko mkubwa wa maradhi yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tukiangalia kwa karibu, lakini pia tunatambua kuna watu wengi hawana labda fursa ya kwenda kupata huduma kwa sababu labda hana uwezo wa kujilipia. Kwa hiyo kwa sababu nchi iko katika hatua nzuri ya kuwa na bima ya afya kwa wote, kwa hiyo tunaona sisi kama taasisi tunaweza kuchangia katika mawazo mbalimbali ili iweze kufikia hayo malengo. Lakini kwa fursa hii ya kongamano tuliona ni vizuri tuzindue pia mkakati wetu wa miaka 5 wa taasisi. Na mkakati wetu wa miaka 5 wa taasisi na wenyewe utalenga kuchangia kwenye yale yale malengo ambayo ya nchi. Na tutaangalia pia jinsi gani tunaimarisha katika maeneo makubwa, labda ningependa kusema maeneo makubwa manne. Moja ni masuala ya rasilimali watu, wataalamu wa afya. Tutaendelea na hilo kuhakikisha kwamba tunapunguza ule uhaba wa watumishi kwa asilimia 50 kwa njia ya ubunifu zaidi, na tunaona inawezekana. Lakini la pili, tutaona sasa jinsi gani serikali inafikia malengo ya kupata wananchi wote wapate huduma za bima ya afya. Kwa hiyo kwa sababu bado tuko chini kidogo kama nchi, sasa sisi pia tunaingiaje na njia ya ubunifu wananchi wengi waweze kuwa na health insurance coverage au bima ya afya. Eneo la tatu tutaangalia kuimarisha uongozi na utawala bora, na hili litaangaliwa zaidi katika vituo vya afya na katika hospitali hasa za serikali na nyinginezo. Eneo la nne pia tutaangalia jinsi gani sasa tunahakikisha kwamba hizi huduma za afya whether ni za maambukizi au zisizo za maambukizi, lakini pia zinajiwezeshaje zenyewe kujisimamisha wenyewe. Utaona serikali ya awamu hii inajaribu kusukuma sana vituo hivi visiwe tegemezi sana, na ndio njia muhimu ya kupunguza utegemezi hata sisi kama taasisi. Kwa hiyo tuzisaidiaje ziweze wenyewe kuanzisha miradi yao au kuanzisha vyanzo vingine vya mapato, lakini hata zile hela zinazopelekwa na serikali na wadau basi zinasimamiwa na kutumika vipi vizuri zaidi kwa ufanisi. Kwa hiyo hayo ni maeneo makubwa manne, lakini eneo la mwisho ni lile ambao sisi wenyewe kama taasisi lazima tujiimarishe. Tujiimarishe, tuwe na mbinu tofauti za kufanya kazi kwa ufanisi, kutumia teknolojia katika kuhakikisha kwamba tuna wataalamu wazuri pia ndani ya taasisi, na uongozi na management yetu pia inakuwa imara. Kwa hiyo haya ni maeneo makubwa ambayo tutazingatia kwa miaka 5 ijayo.
Kikubwa ambacho nimekisisitiza hapa ni kwamba tunahitaji kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya. Kwa miaka mingi tumekuwa tunajikita sana katika kutibu wagonjwa, lakini sasa hivi tunaona kwamba magonjwa yameanza kubadilika. Sasa hivi tuna wagonjwa wengi wa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Na maana yake ni nini? Tofauti na mgonjwa wa kuambukiza, ukimtibu yule mgonjwa akipona anaweza asirudi tena katika mfumo wa afya baada ya miaka mingi. Lakini sasa hivi mgonjwa wa magonjwa ya kuambukiza akiugua, ni maana yake kwamba huyu ni mtu wa kudumu katika mifumo yetu ya afya, na kadri watu wanavyozidi kuongezeka, changamoto nayo inakuwa kubwa. Lakini sambamba na hilo, tunaona kwamba tumepata mafanikio makubwa sana. Leo ni siku ya wazee duniani na tunaiadhimisha kule Mtwara na waziri mkuu ni mgeni rasmi. Kwa hiyo sasa hivi tunaona ongezeko kubwa sana. Wastani wa Mtanzania sasa hivi kuishi ni miaka 64. Kwa hiyo tunaona kwamba tunakuwa na ongezeko kubwa tena la wazee ni wengi, lakini na wazee hawa wanakuja na changamoto zao ikiwa ni pamoja na magonjwa. Kwa hiyo ni lazima tuiangalie sekta yetu ya afya, kuangalia jinsi gani tunaweza kuhudumia magonjwa yasiyoambukiza, lakini tunaweza namna gani kuwahudumia hawa wazee. Na sisi kama wizara tumejipanga vizuri katika maboresho mapya ya sera ambayo tunataka kuja nayo ya mwaka 2019. Lakini sambamba na hilo, tunataka sasa tuwekeze nguvu kubwa zaidi katika kukinga na kutoa elimu ya magonjwa badala ya kutibu. Na hii nimelisema hapa kwamba endapo tutapata wagonjwa wengi wanaoingia na magonjwa yasiyoambukiza, ni maana yake kwamba sisi tumefeli kutimiza majukumu yetu. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunawekeza zaidi katika kutoa elimu ya afya na vile vile elimu ya kinga kwa wananchi wengi, ili wasipate kuugua na kuingia katika mifumo yetu ya afya.